Tuendelee kukupekulia kurasa kwa hili. Wanawake nchini hasa wanaofanya shughuli mbalimbali za ujasiriamali katika masoko wametakiwa kupaza sauti zao na kuweka wazi kero wanazokutana nazo mahali pa kazi, hususan za ukatili wa kijinsia ikiwemo kutamkiwa lugha za matusi. Akizungumza jijini Dar es Salaam leo wakati wa sehemu ya maadhimisho ya siku ya wanawake yaliyoandaliwa na shirika la usawa wa kijinsia EFG, mwenyekiti wa bodi ya mfuko wa bima ya afya Mama Anne Makinda amewataka wanawake hao kuhakikisha wanahudhuria vikao mbalimbali vinavyoendeshwa na viongozi katika masoko ili kutumia nafasi hiyo kutoa maamuzi yenye manufaa kwao sambamba na kugombea nyadhifa mbalimbali za uongozi.
Kwa hiyo kina mama, msiogope kugombea katika nafasi hizo, na mkigombea matusi mtapata yote ya nguoni na kila kitu mtapata, lakini si tunajua kwamba yapo. Ukishajua mkadui yako yupo, wewe unamuogopa wa nini? Sisi wenyewe tumefika hapa, matusi tuliopewa mpaka ukiasikia leo unaona aibu wewe. Unaona aibu wewe, ulikwamba hivi kweli walinitukana tusi kubwa namna hivi? Lakini wewe yanaingia huko yanatoka, wewe unaendelea na safari jamani. Ndio. Yaani unasikia alafu unaendelea tu, alafu na yeye anasema huyu naye. Wanasema kama sisi walikuwa wanatuambia dikteta.
Katika hatua nyingine, Mama Anne Makinda amewataka wanawake hao kila mmoja kuhakikisha anapata bima ya afya, kwani itamwezesha kupata matibabu nafuu na yenye uhakika.
Kwa sababu usipokuwa na bima afya leo hii ni tatizo kubwa sana sana sana. Sijui ukifika tu hospitali unakuuliza una bima, huna. Tatizo lenyewe kubwa. Unakuta unaambiwa kipimo milioni 2. Unatoa wapi milioni 2? Manake ugonjwa hauchagui mwenye fedha, asiyekuwa na fedha, ugonjwa unakuja tu.
Tunajivunia kuanzisha vikundi zaidi ya 30 vya umoja wa wanawake katika masoko zaidi ya 35 nchini, kuwezesha kuundwa kwa vikundi 58 vya kuweka na kukopa ambavyo vina mtaji wa zaidi ya bilioni 1.2. Wanawake zaidi ya 70 wameshika nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya masoko. Tumetoa huduma ya msaada wa kisheria kwa wafanyabiashara zaidi ya 10,000 kutoka katika masoko.